14, 15 sikukuu ya Idul Fitri. Mimi watoto wangu mpaka saizi hawajavaa hata nguo. Nimetumia 20,000 kukata tiketi. Nimekodi gari 50,000 kuja hapa. Gari 50,000. Alafu uongozi wa TFF kirahisi rahisi tu anakuambia tunaomba radhi. Sawa, unaomba radhi. Hizi hela zetu zinakuwaje? Na hiyo mechi tarehe watakaoipanga tunaingiaje humu ndani? Alafu hapa TFF si vilabu Simba Yanga wanalalamika mashabiki hawaji uwanjani. Hivi kwa utaratibu kama huu tunakujaje uwanjani? Tiketi unapata kwa shida. Yaani tiketi unapata kwa shida. System kila muda inasumbua. Jana nimekaa hapa mpaka saa 2 usiku, mtandao unasumbua, nimekosa tiketi, nikaondoka. Leo nimerudi nimepata tiketi. Kuingia uwanjani shida. Hizi zote shida. Bado mechi zenyewe wanagairisha kijinga kijinga.
Sasa kuelekea kunako sikukuu watoto wako watakuwa wamekosa kabisa nguo.
Tunaenda wapi sasa? Mimi hata sielewi inakuwaje.
Mama unatokea wapi?
Mimi natokea zangu Gongo la Mboto.
Mchezo wa leo umeahirishwa.
Mchezo wa leo umeahirishwa, lakini sikufurahia kuahirishwa mchezo huo. Kwa sababu tumefika toka mida saa 4, tumejijua tumefunga, lakini tumekuja uwanjani, tumejua kufuturu tunakuja uwanjani. Na kama wa muda umebadilishwa saa 11, mpira unachezwa ni saa 1. Kukaa saa 1 ni kuvumilia, lakini wenzetu hao watopolo ndio wametufanyisha sie tumekosa kucheza nao. Kwa nini waondoke na muda ni saa 1 tu? Nakumbuka kama Simba na Yanga siku tukaambiwa tucheze saa 10. Baadaye kuja saa 10 tukaambiwa vile unacheza saa 11 na tulicheza. Wao ni kubadilisha ni saa 1, waondoke sababu gani? Ndio hizo ninachokera, kwa sababu tushatupa pesa zetu nyingi.
Kwa ajili ya mchezo huu Nimeshinda bagia na nilikuwa nimefunga kwa ajili ya mechi hii.
Umeshindia bagia.
Hii leo shirikisho la soka linaamuru mchezo bila kutoa taratibu ya aina yoyote. Kama mimi nimepoteza nauli, nimepoteza kiingilio. Hii leo sijui pia na muda wangu wa masaa 12. Nimeingia masaa 4. Brother, hii bagia 100. 7,000 kiingilio nimetoa 10,000 kwa usumbufu nje. Wanachukuliaje shirikisho la soka? Tunapoambiwa Tanzania Football Warriors ni maana yake ni kweli. Waangalie inakuwaje hela zetu.
Wajiulize kwanza hii pesa ya leo inakwenda wapi?
Inaenda wapi?
Pengine labda mfano ikatolewa tarehe na mkaruhusiwa kuingia pasi na
Blaza, naweza kuja tena kutoka Iringa? Naweza kuja tena kutoka Iringa?
Waje waangalie mpira peke yao.
Siwezi kuja tena kutoka Iringa. Kwa kuwa leo nimekuja nimepoteza nauli, muda wangu na kiingilio, jibu nimeshindwa kupata. Leo nipe jibu kwamba mechi itakuja bure. Naweza kutoka tena Iringa mimi? Sio sikuja. Tanzania tunafeli.
Blaza.
Wanangu wote mtaongea.
Shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Twende kwenye hoja.
Mimi nachotaka kusema, nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkihoji kwamba kwa nini katika viwanja vya Tanzania vya mpira mashabiki wanapungua. Sasa leo ndo mmepata sababu. Hili ni kati ya sababu ambayo inasababisha watu hawaji uwanjani. Angalia, kuna watu wamekuja na familia zao. Unaona, mtu amekuja mke na mtoto na watoto wanakuja hapa. Unakuja unaahirisha, unakuja kuahirisha mechi kwa sababu nyepesi nyepesi. Hizi ndo sababu ambazo zinasababisha watu wasije uwanjani. Next match, mimi mwenyewe binafsi, mechi ijayo watu watangaze bure. Siwezi kupoteza muda wangu kuja kuangalia game. Siwezi kuja. Unapoteza muda wako. Usiangalie kiingilio, angalia gharama unazotumia, muda wako, mambo yako, ungefanya mambo mangapi? Lakini unakuja hapa unakuja kupoteza muda wako. Ni sababu gani ambayo inasababisha mechi uiahirishe? Sheria zinasemaje? Sheria zinasemaje? Hii ndio sababu nyinyi waandishi mmekuwa mnahoji kwamba kwa nini watu hawaji uwanjani. Mojawapo ni hii. Na hii imenyong'onyesha watu wengi sana. Watu wameumia. Ni hayo, asante.
Bona. Oya, tanua miguu, tanua miguu. Hebu ondoa kwanza chupa nakushikia. Bwana, sasa mzee mwenzangu, jina lako nani? Tuende kwenye hoja.
Naitwa Abubakari.
Umeita sana maiki hii hapa, sema unachotaka kusema.
Sikiliza, kwamba mimi cha kwanza napenda kusema hivi, huyo mchezo ndio pale ofisini asiwepo pale kuanzia sasa hivi. Wa kwamba watu tumenyima familia zetu sisi leo, si ndio? Tumewadhulumu futari. Tumeweza kulipa kiingilio shilingi 10,000, tena 10,000 yenyewe ndio tiketi 10,100 na 11,000 pale, unasikia? Kwa chichi, unasikia? Kuibali tiketi 10,000 kwa mtihani. Tumekuja saa 3 hapo kuangalia mpira, si ndio? Mechi imegairishwa, si ndio? Tunaambia mechi hii inachezwa saa 10, saa 1, si ndio? Tumesubiri saa 1 mechi inakwenda kugairishwa. Unasikia? Kwamba shirikisho walikuwa wanatakiwa wasimamie nani kanuni zao, si ndio? Kwamba mtu amekimbia, si ndio? Huyu inakuwaje? Kwamba huyu ndio apewe point 3, huyu afanyeje? Kanuni zinasemaje? Umeona? Kwa hiyo cha msingi ni hivi kwamba shirikisho Nitakiwa ofisini pale waondoke. Umeona? Unasikia? Wanatakiwa waondoke. Watu wametoka mbali hapa najua. Watu wametoka mbali. Kuja kuangalia mpira, unasikia? Mambo gani yanafanyika? Mambo gani haya? Unasikia? Mimi yangu ni hayo kiongozi.
Mimi machungu.
Yangu ni hayo.
Odo, heshima yako mamangu kwanza.
Salama, vipi hali?
Safi sana mama yangu.
Za kazi.
Za kazi ndo kama hivi mamangu. Sasa mamangu, moja kwa moja ni shabiki wa timu gani?
Be. Mimi mshabiki wa Simba damu.
Sasa mamangu, mechi hamna, unarudi vipi nyumbani?
Ndio narudi kwa nyumbani, narudi kwa majonzi. Kwanza hela yangu niliyotaka kuwapikia wanangu sikukuu ndio nimeitia leo kwenye kuonesha furaha yangu. Na mpaka na nauli sasa hivi sina. La pili, kama mechi imeahirishwa, Yanga ndio tufanyia sisi tukose raha na starehe kwa sababu tulijaa kama watu. Tushai kujaga hapa Simba na Yanga. Mpira unacheza saa 10, ukaahirishwa akasema mpira unacheza saa 11 na tulivumilia tutacheza. Sasa kama yeye Yanga kaambiwa ni saa 11 mpira unachezwa, kuvumilia ni saa 1 ni sali moja tu. Angevumilia mpaka ule muda unaisha, na anajua kama watu wameacha kazi zao wamekuja kuona nini game. Sasa mpaka sasa umevugika, je, pesa zetu tutazipata wapi?
Pesa zenu unazipata wapi?
Za kurudishwa. Kwa sababu kama wataki basi Simba ampe pointi 3, sisi pesa zetu tusamehe, kwa sababu umati ulioingia ni wa Simba, Yanga ni umati ni mdogo.
Sasa mashabiki wa Simba na Yanga wote hawataki kuona Simba na Yanga anaonewa. Yanga anasema na haki, lakini Simba pia anasema na haki. Wewe hapo, sababu ya kubadilishwa kwa muda wa mechi unairidhia?
TFF wana makosa makubwa.
Sababu ilitosha kubadilisha muda wa mchezo leo?
TFF wana makosa makubwa.
Sababu ya mechi ya Simba na Yanga kubadilisha muda, sababu inatosha?
Waangalie popote pale.
Sababu hawana sababu, kwa sababu wameharibu wenyewe TFF. Kwa sababu kama ingekuwa muda mapema wangepata taarifa, lakini hata na sisi Simba tulipoambiwa saa 1 tulivumilia, na wao wangevumilia muda ule saa 1, kwa sababu hata Azamu aliambiwa anacheza saa 12, Azamu akaalisha akacheza saa 1, Azamu akaalisha akacheza saa 2, lakini Azamu alivumilia saa 2 na robo. Yes, Yanga kashindwa nini kuvumilia ile lisali moja?
Yanga ameshindwa nini?
Kuvumilia ile lisali moja.
Viingilio vyetu. Sasa hii inaonekana kwamba uongozi haujakuwa sawa. Uongozi haujakuwa sawa. Kama ungekuwa sawa, ili jambo lingekamilika. Ili jambo lingekamilika na angetoleza kwa kina sababu gani imeweza kuhairishwa kwa mechi ya Simba na Yanga kwa siku ya leo tarehe 8. Sisi tulikuwa na jambo letu Simba Sports. Tutaka tumfanye mtu asiweze kututania abadan mpaka tunachukua ubingwa. Tulitaka tumchakaze utopolo. Lakini imeghairika. Sasa maana yake hii almanusula.
Wewe kwako kama shabiki sasa, hii lawama unaipeleka kwa bodi ya ligi ama unapeleka kwa nani hasa?
Sababu mimi nipo ndani ya uwanja na sina taarifa yoyote kuhusu hili kughairika. Kwa haraka haraka itakuwa ni vigumu kuweza kutoa tamko kwamba mimi nampeleka nani lawama, kwa sababu sijui kitu gani kimesababisha. Mpaka hapo itapotoka tamko rasmi ambaye kama tunaweza tukaonana, naweza nikakwambia kwa sababu hiyo uliosema kweli ina mashiko au haina mashiko. Kama mimi nikiwa genius siwezi nikatoa lawama.
Nauli zetu tunatumika vipi? Na kwa nini wasitumie tangaa kabla bado siku nani, kabla siku hajapita? Wagairishaje siku tatu bado baadaye? Kwa hiyo hata hivyo tunasema kusudi hii mechi huu upinzani Simba na Yanga uja kiserikali. Maana hii ilishakuwa kama serikali, Simba na Yanga wanataka kulipiza kiserikali. Simba na Yanga hii siasa kiserikali. Sababu inawezekana afikiriwe wenyewe tumetoka mbali. Sisi hela tutakufanyia watu hatuna.
Kwa hiyo wewe kwa kweli unasema kwamba mchezo huu umewaumiza sababu gharama zenu zimepotea na mmetoka Mbeya, si ndio?
Tunaudije gharama zetu? Gharama zetu tunaudije? Sasa tunakwambia Simba tungapiga tatu, sijafuturu mpaka saa hizi nimefunga mimi.
Haki ya Mungu.
Sijafuturu mpaka saa hizi. Kwa nini wasituambie ukweli?
Mechi kipigwa kesho unataka kuja uwanjani?
Naingiaje? Siwezi.
Ikiwa bure, kiingilio bure.
Hata ikiwa bure siwezi kuja. Na wiki nzima nipo da hapa. Kwa nini? Siwezi kuja.
Bwana kiongozi, unataka kusema kitu gani? Niambie mzee mwenzangu.
Mimi nataka niseme machache tu.
Sema machache mzee mwenzangu.
Ni hivi, mimi Yanga hata siwalaumu.
Yanga unamlaumu nani?
Siwalaumu, wamesimamia sheria. Mimi nalaumu serikali kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Sema.
Mpira na serikali vitu viwili tofauti. Mpira unajitegemea na siasa inajitegemea. Huwezi kukurupuka tu badilisha kwamba muda umepangwa saa 11 unatoka tu na kurupuka unakuja kuongea ichezwe saa 1. Kivipi sasa? Mimi nashangaa sana watu kulaumu na
Kwa hiyo tatizo sio moja kwa moja kwenye dukuduku lako. Leo mtoe madukuduku yenu mmalize.
Kwanza brother, mimi kimsingi siwezi nikawa sawa na wenzangu wanaosema kwamba TFF kwamba wajiuzulu.
Kwa hiyo tatizo sio TFF kwa wewe.
Tatizo sio TFF, kwamba TFF tatizo ni wizara, kwa sababu wizara ya michezo ndio imetoa agizo kwamba mechi iahirishwe.
TFF nani? Tatizo nani?
Kimsingi wizara inatakiwa itathmini kwa sababu gani mechi imeahirishwa. Sababu ni zipi? Hawezi kutupa taarifa pasipo kutupa sababu.
Wametupa taarifa zisizokuwa na sababu. Mechi imeahirishwa. Yanga mechi juzi ya Azam iliahirishwa, ilisogezwa mbele, walicheza. Hii ya Simba kwa sababu gani hawajacheza? Sijui unanielewa vizuri. Lakini pili, viongozi wa Yanga pia wanatakiwa wawajibike. Kwa nini wameogopa kucheza?
Sasa viongozi wa Yanga wanajibika vipi?
Wawajibike kuwatoa wachezaji uwanjani. Kwa sababu timu kama timu haitakiwi igomee mechi. Sijui unanielewa vizuri.
Kwani Yanga amegomea mechi? Yanga amesimamia kanuni.
Hawajasimamia kanuni kwa sababu gani?
Kanuni inasema hivi, mchezo haubadilishwi kabla masaa 24.
24 sawa.
Yalifika masaa 24 kubadilisha mechi?
Sasa wanatakiwa mlaumu nani?
Jibu ndio, hapana.
Ndio, lakini hawajavunja kanuni, lakini nisikilize vizuri.
Yanga kwa kanuni hawajavunja kanuni, si ndio? Ndio. Yanga wako sahihi, si ndio? Yanga wako sahihi.
Wamevunja kanuni.
Wamevunja kanuni gani?
Wamevunja kanuni kwa sababu, nisikilize vizuri.
Kanuni namba ngapi? Taratibu, kanuni ipi?
Nisikilize vizuri.
Nakusikiza chifu.
Tunapozungumzia kanuni zimevunjwa, alioahirisha mechi kwa mujibu wa sheria ni Wizara ya Habari na Utamaduni wa Michezo, ambao kimsingi kwenye sheria, nisikilize vizuri.
Mdogo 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 mdogo, serikali hairuhusi kuingilia michezo ya soka, si ndio? FIFA hawaamini kwenye hiyo. Hivi unajua FIFA, ngoja mdogo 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 mdogo, hivi CAF au FIFA wakija wakasema mchezo huu serikali imeuingilia, wewe unasemaje Yanga na Simba na tatizo?
Hawaamini kwenye hiyo. Sasa kama hawaamini kwa wenye hiyo, TFF ameahirisha kwa sababu gani? Sasa mimi nataka nikwambie, naomba unisikilize vizuri.
Ya, nani kavunja kanuni? Nani kafanya maamuzi vibaya?
Serikali. Basi Busungwa inabidi ajiuzulu.
Twende kwenye mchezo wa leo, Simba na Yanga haupo mchezo. Ukisema unarudiwa kesho, mpo tayari kuja uwanjani hapa?
Mimi siwezi kuja. Binafsi mimi siwezi kuja.
Kwa nini hauji?
Siwezi kuja kwa sababu gani? Kwanza hela yangu leo inarudi vipi?
Leo lako leo vipi?
Hii hela yangu leo inarudi vipi?
Pia na wengine wametoka mikoani. Sasa mzee mwenzangu, manake viwanjani mtaingia tena ama?
Mimi siwezi kuja kwenye michezo ya kisiasa.
Na wengine wametoka mikoani.
Laza, taarifa imetoka.
Taarifa imetokaje?
Taarifa iliyotoka imeeleza wazi kama Tanzania Football imeahirisha mechi kwa sababu imepata taarifa kutoka kwenye wizara husika.
Kwamba
Si unaelewa? Wizara husika inasimamiwa na nani? Inasimamiwa na waziri wa habari na waziri wa michezo na utamaduni, si ndivyo? Kwanza kabisa namwomba waziri ajiuzuru. Naitwa Emmanuel, imetoka na Magana Mwanza blaza. Nina siku ya 5 niko Dar es Salaam kwa ajili ya hii mechi. Si umeelewa? Mimi sifanyi biashara blaza, mimi ni mbangaizaji. Si umeelewa? Gharama nilizotumia ni nyingi sana blaza. Mpaka sasa naongea na wewe hapa, ninavyoongea na wewe na karibia 500,000 zimeenda kukatika. Kwa ajili ya hii mechi. Niangalie mechi nirudi nyumbani nikafanya ubangaizaji wangu mwingine. Leo na taarifa ipi na mzumdu kualisha mechi leo? Wewe nani? Waziri, namwomba waziri mwenye dhamana ajiuzuru. Mimi TFF sina tatizo nao. Ila waziri mwenye dhamana ajiondoe haraka iwezekanavyo.
Taarifa inasema kwamba vilabu vyote viwili vilipewa taarifa ya mabadiliko ya muda na wakarizia mabadiliko ya muda.
Ndio.
Lakini kama ndio hivyo, lakini tumeona Yanga na Simba kila mtu kaingia muda tofauti. Sasa kama TFF iliwapa taarifa viongozi wa Yanga na Simba, kwa nini imechelewa viongozi wa Yanga na Simba wajisimamie itokee?
Asante. Taarifa imetoka kwenye wizara ikaenda mpaka kwa TFF. TFF ikafanya wajibu wake, ikatoa taarifa kwenye vilabu husika. Simba wamefuatilia taarifa kwa umakini na wamefanyia kazi na wametekeleza maagizo ya TFF. Yanga sijajua wameogopa nini au wamehofia nini. Wameamua kuingia mitini. Sasa mimi ninachokisema ni hiki. Yanga kama walijua wao kama kuna dharura na kuna mambo yanaweza katokea kwenye hili, wasingeahirisha mechi, wangeleta timu uwanjani icheze kama walivyofanya mechi ya Azam. Kama Azam wangekuwa na akili za Yanga, ina maana mechi iliyopita ingeahirishwa kama wao leo walivyofanya. Sasa nasema hivi kuhusu hili, waziri mwenye dhamana ajiuzulu. Viongozi wa Yanga waje watujibu. Wamezingatia nini kuja ili limeoma nini lile la Azam halikuwa kela kama hili. Waje watujibu.
Lile la Azam sababu ilikuwa nyepesi tu kwamba kuna swala la kiimani lafanyika hapa, wakarizia. Lakini leo taarifa wamepewa wakiwa wanajiandaa huko kwenye hoteli yao, imewashtua wanadai. Kwa hiyo kwenye taarifa ya Azam na Yanga, taarifa waliona kwamba bwana kuna swala la kiimani ambalo swala la kiimani wao waliridhia Azam na Yanga. Lakini leo inavyoonekana Simba walipokea kwa mtazamo wao na Yanga wakapokea kwa mtazamo wao. Yanga wao waliona TFF wanataka kuvunja kanuni na Simba kaona poa, game itapigwa saa 1 usiku. Kwa hiyo kwenye nafasi ya hii mechi nataka niambie, ligi inakwenda kuisha mwishoni mwishoni. Hii kasoro iliyojitokeza leo ni nini kifanyike kwenye viongozi wa mpira wa nchi ili jambo hili lisitokee tena? Ushauri wako.
Waziri mwenye dhamana kwanza ajiuzuru. Mimi namtaka waziri mwenye dhamana ajiuzuru. TFF mimi sina shaka nao. Sina tatizo nao kwa sababu wao wamelipokea, wamelifikisha kama lilivyofika. Alafu swala la kusema eti imani za kishirikina zinafanya mchezo ilishe limeanza lini? Tanzania hatuamini uchawi blaza. Kama ni uchawi wao ndio wachawi. Si unanielewa? Wasituletee na sababu za kijinga kijinga. Na mechi ya leo imeahirishwa kwa sababu ya Yanga. Yanga amekimbia mechi, ameifanya mechi ya leo iahirishwe. Blaza tuna hasira. Sio wengine tumetoka mbali, tuna hasira na mimi nina hasira na hela zangu blaza. Na tena sana. Na kama ningepata nafasi ya kuonana na waziri leo, sijajua. Sijajua nini kingetokea leo.
Mwandishi. Mamangu taratibu taratibu. Nchi ya mama hii sasa hivi. Mamangu, mchezo wa Simba na Yanga umekwenda kutokuwepo. Umefifia, umeyayuka kama barafu. Wewe una neno gani la kusema kutokana na maamuzi haya ya mchezo kutokuwepo?
Mimi leo inaniuma kutokana na TFF wenyewe wagairisha mechi hii, sababu TFF ndio sababisha mpaka mechi hii igairishwe. Mechi inagairishwaje Masaa matatu wanagairisha, wanagairishaje? Isitoshe tumetoka mbali. Tumetoka zetu Mbeya tumekuja kuangalia mpira hapa. Tumetoka kuingia.